Now,
Sasa watumishi wa Mungu,
men of God, we are correcting one another.
tunasahihishana sisi kwa sisi.
No more preaching.
Hakuna kuhubiri tena.
No, the gospel of salvation.
Haipo tena ile injili ya wokovu.
Now, you're not right, I'm right.
Huyu hayupo sahihi bali mimi ndio niko sahihi, wewe hauko sawa.
You are wrong. That's a gospel now.
Hiyo ndio injili ya siku hizi.
Everyone you want to look good to his children.
Kila mtu anataka yeye ndio aonekane mwema.
Jesus, he refused to be good.
Yesu alikataa kuwa mwema.
He said, no, I'm not a good teacher.
Akasema, mimi si mwalimu mwema,
It's only my Father.
ni baba yangu tu.
Money, losing focus, knowledge makes men of God now everyone to see the better more than somebody.
Fedha, kupoteza lengo, maarifa yamewafanya watumishi wa Mungu siku hizi wajione kila mmoja kwamba yeye ni bora kuliko mwingine.
You can see in all blogs you see men of God criticizing everyone one another. This one you are right, this one you are right, this one. You cannot see the gospel of salvation.
Hauwezi kuiona injili ya wokovu.
So people, they are learning, this one he said this.
Kwa hiyo watu wanajifunza kwamba huyu amesema hivi.
This he was wrong. He was wrong.
Huyu alikuwa amekosea, huyu.
Hey, it is true. This he explained well. This one was wrong.
Huyu naye ameelezea vizuri, lakini huyu amekosea.
No more Jesus.
Hakuna habari za Yesu tena.
There was a one gospel inside us
Kulikuwa na injili moja tu ndani yetu
that Christ gave us.
ambayo Kristo ametupa.
The gospel of love, the gospel of mercy and the forgiveness, the gospel of helping one another.
Injili ya upendo, injili ya rehema na msamaha, injili ya kusaidiana sisi kwa sisi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This is a gospel that you are given to teach.
Hiyo ndio injili tuliyopewa kuifundisha nani aliye sahihi na yupi asiye sahihi.
Praise God. Who is right, who is wrong. That is not our duty.
Huo sio wajibu wetu.
Our duty to feed the children of God
Wajibu wetu ni kuwafundisha watoto wa Mungu neno la Mungu.
the word of God. All is about respecting one another in every position.
Yote ni kwa habari ya kuheshimiana sisi kwa sisi kwa nafasi yoyote.
We overcome the devil by unity.
Tunamshinda shetani tukiwa na umoja.
The Bible is telling us, wise way, when you see a person, he committed a wrong, and you know, are you a Christian?
Biblia inatuambia unapomuona mtu amekosea labda kosa lolote tu na wewe umelifahamu, wewe ni Mkristo?
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
Go silently
Nenda kimya kimya,
to her. Ask permission
uombe upate kibali cha kukutana naye, msahihishe
to meet. Collect her secretly.
kwa siri,
Have debate and the conversation with her.
pata muda wa mazungumzo na yeye,
Close the chapter there.
na ufunge wa ukurasa hapo.
Christian.
Wa Kristo, wa Kristo.
Christian. Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.